Bado niko katika eneo hili la Ngomeni, Muheza, mkoa wa Tanga, zinakofanyika maadhimisho ya tukio kubwa la Kabelwa Family Day. Na pembeni yangu hapa ninaye mwanafamilia, nimkaribishe naye ajitambulishe yeye ni nani na nasaba zake ni zipi katika Kabelwa's Family. Karibu.
Kwa jina naitwa Jumaa Ahmed Nilongo ambaye ni katibu wa Kabelwa's Family kwa upande huu wa mkoa wa Tanga. Tumegawanyika, kuna kamati kuu ya Kabelwa's Family Day ambayo ipo katika upande wa jiji la Dar es Salaam, na kwa upande huu wa mkoa wa Tanga mimi nikiwa ni katibu, lakini nipo sambamba kabisa na mwenyekiti wangu ndugu Hassan Chambuli pamoja na mweka hazina wetu ndugu Omar Shabani. Nikizungumzia shughuli ya Kabelwa's Family Day ya mwaka huu 2018 ambayo tunaiadhimisha leo hii hapa katika maeneo haya ya Ngomeni, mahali ambapo anapatikana mzee wetu mwanafamilia nguli mzee Hussein Omari Kabelwa. Ni shughuli takribani ni ya tano kuadhimishwa, ukizingatia kwamba shughuli zetu hizi adhimu zilizinduliwa tarehe 27 ya mwezi wa 12 mwaka 2013 katika kijiji cha Kisimatui ambapo ndio kitovu kikubwa cha ukoo huu wa Kabelwa's Family kwa upande huu wa mkoa wa Tanga. Shughuli zetu zilizidi kuendelea ukitoka mwaka 2013 ilijirudia tena mnamo mwaka 2014 tarehe 28 ya mwezi wa 12 katika maeneo hayo ya Kisimatui. Tukakaa wanafamilia kwa ujumla kwa kuzungumza kwa pamoja na tukatoa kauli ambayo ilipata mwafaka kwamba safari inayofuata, kwa kuwa familia yetu imegawanyika katika kila pembe ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania, tukakubaliana kwamba shughuli ya Kabelwa's Family Day ya mwaka 2015 ifanyike maeneo ya Pongwe Kiona, katika kata ya Kimange katika wilaya ya Chalinze, ndani ya mkoa wa Pwani. Ama kwa hakika shughuli ile ya Pongwe Kiona naweza nikaizungumzia kwamba ilifana kwa kiasi kikubwa na ilitoa hamasa kubwa, hasa ukizingatia kwamba wanafamilia waliweza kubadilisha mazingira. Walikutana wanafamilia wa kutoka kila pembe wanaohusiana na familia hii ya Kabelwa's Family Day, na kilichofanyika pale kilizidi kutoa hamasa na kuzidisha morali kwa wanafamilia kiasi kwamba katika mwaka uliofuata wa 2016 kunako tarehe 29 ya mwezi wa 12, basi shughuli zetu hizi ziliadhimishwa pale maeneo ya Pongwe katika kata ya Pongwe wilaya ya Tanga na jiji hili la Tanga katika maeneo ya Ambangulu. Shughuli zetu kama kawaida yetu, Mwenyezi Mungu alitubariki, shughuli yetu ilienda vizuri na iliweza kufanyika pale, ilifana. Tulimisi tu mwaka wa 2017 kutokana na matatizo ya hapa na pale ambayo yalikuwa ni nje ya uwezo wetu, na mambo yote sisi tunajitahidi tu binadamu, lakini mpangaji mkubwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo matatizo yalikuwa yametukabili na yaliyotokea, na ukizingatia na hali ya uchumi ilivyokuwa ipo kwa wanafamilia, tukawa tumehamisha shughuli zetu hizi kwa mwaka 2017. Lakini kwa mwaka huu wa 2018 unaweza ukasema kana kwamba kukosekana kwa shughuli yetu hii ya Kabelwa's Family Day kwa mwaka 2017 ilikuwa ni chachu kubwa iliyopelekea wanafamilia kujizatiti na kuamua kwa kauli moja na kujipa matumaini kwamba katika hali yoyote ile lazima shughuli yetu hii ya mwaka 2018 ifanyike katika hali yoyote. Tule, tusile, tupendeze, tusipendeze, lakini tutaifanya. Tuwe 100, tuwe 10, tuwe 5, shughuli lazima tutaifanya katika viunga hivi vya Ngomeni ndani kabisa ya maeneo ya mzee wetu mwanzilishi wa familia hii ya Kabelwa's Day katika ukanda huu wa mkoa wa Tanga, mzee Hussein Omar Kabelwa.
Tumekuelewa katibu wa mkoa wa Tanga. Sasa mnapokutana kufanya yani kuadhimisha maadhimisho hii, kuna kuwa na vitu gani mnavyovifanya kuhakikisha kwamba kweli mmefanya?
Vitu ni vingi tunakuwa tumevifanya. Kwanza kabisa kubwa ni kuwarehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki kwa njia za dua na visomo vya Qur'an tukufu, kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi, na kuwaombea pia wanafamilia ambao bado wangalipo duniani, Mungu awape wakfu na awape uzima, afya tele, ili waweze kuendelea na shughuli nzima za maendeleo kwa ajili ya kutimiza mahitaji na malengo yao pamoja na malengo ya familia. Pia tunakutanisha wanafamilia kutoka kila pembe, ndugu mtangazaji, kama nilivyokuambia, na kutambulishana ili wanafamilia waweze kujielewa, kuelewa ukoo. Unaweza ukawa una ukoo mkubwa, lakini kutambulishana na kutambuana kukawa kidogo, ukakuta wanafamilia kwa wanafamilia wakashindwa kujuana na kupelekea kufanyana hata mambo yasiyofaa.
Kwa hiyo hayo mambo kama hayo tunayafanya, na katika vitu vyote ambavyo tunahakikisha vinafanyika katika shughuli zetu hizi lazima kuwe na zoezi la utambulisho ili wanafamilia waweze kutambuana.
Tukushukuru mpaka hapo ndugu zangu. Bana wa Director Mtamani TV, nikushukuru ndugu yako Maria Tabu kutoka hapa Ngomeni, wilaya ya Muheza, mkoa wa Tanga. Nikushukuru sana katibu.
Asante sana.